Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela. Na leo kama kawaida yetu siku ya nini leo, siku ya Idi leo, tupo Kilimani huku, na huku Kilimani tumekuja kuzungumza na watu mbalimbali. Lengo la kuja hapa tunaulizana mambo mbalimbali, mambo ya dini, mambo ya kijamii na vitu mbalimbali. Hapa kuna watu poti, hapa kule bado wanaendelea kuja, lakini pia kule Kilimani kule kuna watu kibao kibao, watu wengi kabisa. Na lengo la kuja hapa ni kuuliza swali. Na hapa tupo na Kalela Online TV, lakini pia tuna Kamwe TV. Huyu Kamwe TV ni katika TV ambazo zinafanya vizuri katika wilaya ya Masasi mkoani, na huku kuna Waislamu wengi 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 na sio kwa Waislamu pia. Tumekuja huko kwa ajili ya kufurahia. Tupo na ndugu zetu hawa ambao nao pia wamekuja kufurahi na kuangalia mambo mbalimbali. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina unaitwa nani?
Kama kawa. Naitwa Shukrani Abdalla.
Shukrani Abdallah.
Yeah.
Shukrani Abdallah, angalia kule wapenzi wa Kalela Online TV wakuone. Shukrani Abdallah, wewe ulifunga siku 30 mzima.
Kusema kweli mimi sikufunga.
Sababu gani?
Amna, kwa sababu tu ya maisha.
Yaani labda una vidonda vya tumbo, labda ulikuwa unaumwa chochote kile.
Amna, kusema kweli vinanisumbua sana vidonda vya tumbo.
Ndio.
Yeah.
Na bwana, mimi nina swali hapa. Mtu akikwambia Idi Mubaraka unamjibu kitu gani?
Akiniambia Idi nini?
Idi Mubaraka, yani kwamba amekutumia message bwana Idi Mubaraka.
Najibu kitu gani?
Au je, unamjibu nini?
Ya kunijibu vipo na
Kama nini wewe unajibu vipi?
mimi hamna, mimi nitajibu tu tumshukuru Mungu imefika salama.
Au unampa hela? Basi inshallah shehe wangu, ukiwa mtu akikuuliza akwambia Idi Mubaraka, unamwambia taqabbalallahu minna wa minkum. Unamwambiaje?
Takalabalu.
Taqabbalallahu minna wa minkum. Bwana Mungu sasa ndo anakufungulia uchumi, baadaye utalipia.
Nailipia kweli kwa kweli.
Yaani kupata kama shilingi ngapi hivi?
Kiasi chochote ninachokipata
Lakini swala ilikuwa swali.
nilikuwa na swali na sitaacha kuswali kutokana na ndo dini yangu. Kwa hiyo ndo dini yangu Kiislamu, kwa hiyo nitaswali na nitaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Swali. Na mtu leo ni siku ya furaha, mtu akikuuliza Idi Mubaraka umesahau.
Yeah.
Basi mtu akikwambia Idi Mubaraka unamwambia taqabbalallahu minna wa minkum. Unamwambiaje? Jaribu kidogo. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Jafar Jamali Sefu.
Nani?
Jafar Jamali Sefu.
Leo ni siku ya Idi.
Yeah.
Inaitwa Idi gani?
Hii hapa ni Idi Fitri.
Eid al-Fitr. Kwa nini? Kwa sababu gani imeitwa Eid al-Fitr?
Kwa sababu hapo sijui.
Unajua tu kwamba mimi nipo katika Idi lakini Eid al-Fitr. Na Mungu alikujalia ulifunga siku 30 zote.
Nimefunga siku 30 zote.
Siku 29 au 30 umefunga?
29.
Siku 29. Haya, leo ni siku ya Idi, watu wanatuma message mbalimbali, unakutana naye mtu anakuambia, mtu akikwambia Idi Mubaraka unamjibu nini?
Idi Mubarak. Hapo ukielewa bado sijaelewa chochote.
Au hujakielewa unamjibu nini? Sema hivi, unamjibu taqabbalallahu minna wa minkum. Sema taqabbalallahu minna wa minkum.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Sema taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Wa minkum. Umesema unaitwa nani?
Jafari.
Haya, poa Jafari, asante sana.
Mimi naitwa Kasimu.
Nani?
Simu.
Ni Muislamu eh?
Muislamu.
Na mashallah. Bwana Kasimu, ulifunga Ramadhani siku zote 30
Mimi nimefunga mwanangu.
au 29?
Mimi zote.
Zote.
Zote yani ndo nafuturu leo mwanangu.
Na okay, na mtu akikwambia Eid Mubarak, akikutumia message au akiongea na Eid Mubarak unamjibu nini?
Mimi naongea naye tu kawaida tu mwanangu.
Au unamwambia tu na kwako pia. Unamjibu taqabbalallahu minna wa minkum. Unamjibu vipi?
Mwanangu hiyo nitakosea.
Ngoja, sema taqabbalallahu.
Nitakosea mwanangu, si unajua.
Kwa sababu gani unajua? Ukijibu haya maneno unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nikikufundisha mara moja, mara mbili, mara tatu ukaweza, mtu akikujibu bwana Eid Mubarak kaweza kuoni mshamba. Taqabbalallahu minna wa minkum. Sema taqabbalallahu minna wa minkum.
Takabalallahu minna wa minkum.
Safi. Haya poa mwanangu, nashukuru.
Haina shida.
Naitwa Baraka.
Baraka. Baraka, leo ni siku gani Baraka?
Leo siku ya Idi.
Siku ya Eid. Mashallah, na ulifunga siku zote 30.
Mimi nilikuwa na emergency kidogo za vidonda.
Vidonda vya tumbo. Lakini kwa wagonjwa wanatoa fidia. Ulitoa fidia bwana Baraka?
Nilitoa fidia.
Nilikuwa natoa Ijumaa sadaka kwa watu wa nani vilema nini.
Ulikuwa unatoa kila siku kilo 2.5 ya mchele.
Kilo 2 nikitoa tu kwa uwezo wa hela yangu kidogo nilichokopo nacho.
Lakini umeahidi kwamba ukipona Mungu akipenda utalipia siku zote 30.
Nitalipia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinibariki.
Ndio. Na leo ni siku ya Eid al-Fitr, sawa eh? Mtu akikutumia message akakwambia bwana Eid Mubaraka, unamwambiaje?
Eid Mubaraka.
Umesahau? Unamwambia taqabbalallahu minna wa minkum. Unamwambiaje?
Rudia tena.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Kakaba kanao milna.
Oya poa. Fresh na tisa. Leo ni siku ya Eid. Eid inaitwa Eid gani? Eid chinja chinja, Eid gani?
Idi Fitri.
Eid al-Fitr. Mtu akikwambia Eid Mubarak unamwambiaje?
Sijui.
Unamwambiaje? Unamwambia taqabbalallahu minna wa minkum. Unamwambiaje? Taqabbalallahu minna wa minkum.
Taqabbalallahu minna Wa minkum.
Sema inshallah.
Inshallah.
Asante sana. Leo kidogo umekuja kusherehekea pamoja na Waislamu. Na sisi tulikuwa katika mfungo wa Ramadhani, na wewe pia ulikuwa katika mfungo wa
Ndio.
Hapo ulipo umefunga. Kweli?
Ndio.
Sijakuona unakula wewe Priska.
Na sijala.
Sawa. Priska, umefurahi vipi kusherehekea na Waislamu katika sikukuu ya Eid al-Fitr?
Nimependa tu kwa sababu nimefurahi nao na mimi najua ya kwangu inakaribia.
Ya kwako lini?
Tarehe zinazofuata.
Siku zinazofuata lini, tarehe ngapi lini?
Nimesahau kidogo.
Baya, asante.
Asante pia.
Eid Mubaraka. Mtu akwambia Eid Mubaraka unamjibu nini?
Kwa mantikio kama mtu hujui kumjibu unaweza kurudia na wewe kutamka hilo neno.
Au ukasema Eid Mubarak. Basi unamwambia hivi taqabbal Allahu minna wa minkum. Unamwambiaje?
Takabara ina
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Amina sana. Hapo bana unaweza ukachemuka. Kwa sababu mpaka uendie kwa katika shule usome kwanza, usome maneno hayo.
Sasa twende kidogo kidogo, mimi nataka uweze. Sema taqabbal Allahu.
Takabarahu.
Taqabbal Allahu.
Takabarahu. Hapo safi sana. Hapo bana nimeshukuru sana.